Mungu akaanza kumpa maelekezo, akasema utakapoenda hautaenda kama vile ulivyoondoka. Sasa hivi utaenda kama mtu ambaye umetumwa na mimi, una maelekezo yangu, una maagizo yangu. Haleluya! Mungu akaweka upako ndani ya Musa. Mungu akaweka nguvu ndani ya Musa. Mungu akaweka maajabu ndani ya Musa. Mungu akaweka ishara ndani ya Musa. Lakini kuna kitu kimoja Mungu hakukiweka ndani ya Musa: lugha. Lugha. Mungu alimpa upako, alimpa nguvu, alimpa fimbo yenye ishara, lakini hakumpa nini? Lugha. Hana lugha nzuri ambayo anaweza kuitumia kuongea na wale watu. Hiyo lugha Mungu aliificha ndani ya Haruni. Hekima Mungu aliificha ndani ya nani? Ya Haruni. Wewe akakupa ishara, wewe akakupa nguvu, akakupa uwezo, lakini namna ya kusema ameificha ndani ya nani? Ya Haruni.